Ulikuwa unaumwa na baada ya maombi umesikia uzima, umenyosha mkono namna hii kama upo. Njoo basi hapo tuambie chap chap ulikuwa unaumwaje na sasa hivi unasikiaje? Kimbia haraka haraka. Muda kwa muda kimbia. Ulikuwa unaumwa nini na sasa uko unajisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe. Naye sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi changamoto yangu ilikuwa kila nikiingia kwenye maombi ya mfungo tumbo linaniuma. Kuna wakati nilikuwa naharibu hata maombi kwa sababu tumbo lilikuwa linakata. Lakini namshukuru Mungu, leo nilikuwa kwenye mfungo toka ibada ya asubuhi mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu, tumbo haliumi na nipo salama kabisa.
Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi, mpatie mwingine. Mpatie mwingine.
Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli huwa inanisumbua pressure. Nikila mboga, yaani kula mboga huwa nachagua. Kwa mfano maharage huwa sili, nikila maharage tumbo linajaa gesi, nikila wali tu miguu inavimba. Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu, naendelea vizuri, najisikia vizuri sana, wala moyo hauumi.
Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi mengine. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nina muda mrefu ninasumbuliwa tumbo pamoja na mgongo. Lakini nilipoombewa hapo kutoka asubuhi tumbo lilikuwa linauma na mgongo. Nilipoombewa hapo nikaona kama baridi. Akasema shika kiuno, kweli nikazungusha hivi mkono, lakini saa hizi naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Yesu akubariki. Mwingine kama yupo chapchapu, tuokoe muda. Kama upo msogea mbele, usikae kwenye kiti, uje hapo moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Wakati mama anaombewa hapa, mtumishi akasema wote tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunaendelea kuomba hapa, mwishoni wa maombi kuna kichomi kimeingia kikabandika hapa pa. Kama kuna watu walikuwa wanaona, nilinama hivi alafu nikazungusha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kupita hapa, pamoja na maelekezo ambayo ametoa kwamba watu wapite hapa, pia hicho kichomi kilikuwepo, lakini sasa hivi pako vizuri. Nashukuru.
Kisha na kitarudi tena kwa jina la Yesu. Mwingine.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na maumivu ya mgongo, nikilala usiku mgongo ulikuwa unaniuma sana. Lakini mtumishi wa Mungu aliposema wapite mbele ambao wanaumwa mgongo, nikapita mbele, nikaweka mkono wangu, nikaona mgongo umeachia. Bwana asifiwe.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Hauna maumivu tena.
Sio utukufu kwa Yesu. Na utalala vizuri leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua shuhuda nyingi, haleluya. Wako watu wengi tu wana shuhuda, lakini tuishie hapo kwa sababu ya muda.